Ndugu zangu katika imani, hina yuladu insanun, pindi anapozaliwa mwanadamu, fi ardhin, katika ardhi fulani, wayanshau fiha, na akakua au akakulia ndani ya ardhi hiyo aliyozaliwa ndani yake, fa inna fitratahu, hakika ya maumbile yake mtu huyo, tarbituhu biha, yanafungamanishwa na sehemu aliyozaliwa, fayuhibbuha wa yuwaliha, sehemu ile huwa anaipenda na kuichagua kama sehemu yake maalum. Leo mtu anapozaliwa, kama mfano umezaliwa katika sehemu hii ya Lungalunga, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwanadamu yule katika maumbile ambayo aliyomuumbia, huwa yule mwanadamu anatokea kuipenda ile sehemu na anaichagua, hata kama ni chini ya mlima, hata kwenye majabali. Leo mtu akapata pengine nafasi ya kwenda Amerika, ya kwenda wapi, kadiri atakavyosafiri, lakini ipo siku moja atakumbuka, hapana, mimi nilizaliwa Lungalunga, nimewamisi marafiki zangu, nimekosa jamaa zangu. Unamkuta yule mtu anarudi, lengo anakuja kusalimia watu tu peke yake. Kwa sababu gani? Allah amemuumba vile, mwanadamu yuko hivyo. Fahadha rasulullah, haya, huyu mtume wa Mwenyezi Mungu, yu'linu an hubbihi liwatanihi Makka, anatangaza juu ya mapenzi yake anavyoipenda Makka. Si makosa Sheikh kuipenda nchi yako, si makosa kuupenda mji wako, kijiji ulichozaliwa, si makosa. Mtume wa Allah huyu anaonyesha mapenzi yake jinsi anavyoipenda Makka. Wa huwa yughadiruha, na yeye akiwa anaihama ile Makka, muhajiran fayaqul, wakati anahama akisema, wallahi, naapa kwa Mwenyezi Mungu, innaki la khairu ardhillah, hakika wewe Makka ni ardhi ambayo iliyokuwa kheri kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ahabbu ardhillahi ilayya, na ni sehemu ambayo nayoipenda zaidi kwa ajili ya Allah kwangu mimi, ewe Makka. Walaula anni ukhrijtu minki, na lau mimi sikutolewa wewe Makka, mimi Muhammad wewe, ma kharajtu, nisingetoka mji wa Makka. Huyu ni mtume anaonyesha mapenzi yake kwa Makka. Mimi na wewe kama kweli tunaipenda nchi yetu, kama kweli tunapenda miji yetu, amani inatakiwa idumu, yasije akatukuta kama yaliyomkuta Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kilichomtoa mtume ndani ya Makka ni nini? Ni ukosefu wa amani, ni ukosefu wa utulivu. Kwa sababu gani? Watu walipokuwa wanaanza kusilimu, kuingia ndani ya Uislamu, walikuwa wanaangaishwa na kuteswa. Mzazi yuko radhi, anawachukua wanawe, anawafungia sehemu, ili mradi wasikutane na mtume, ili mradi wasile chakula, wasinywe maji, ili waweze kurudi kwenye dini ya baba zao na babu zao za kuabudu masanamu. Maudhi yalipokuwa yamezidi sasa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndipo akamwambia mtume wake Muhammad aitoke Makka aende katika sehemu ya Madina, ili ukapatikane utulivu na amani, aweze kuipeleka dini ya Allah mbele. Na kweli watu wa Madina walimpokea kwa uzuri, Uislamu ukaitika, ukapiga hatua. Sasa leo tunapokuwa tutashawishiwa na viongozi, kama tumeshindwa, hatujashindwa kihaki, wametuibia kura zetu, chafua, piga, wewe utakuwa ni mtu ambaye huipendi nchi yako, wewe utakuwa ni mtu ambaye hupendi utulivu pamoja na amani. Chukueni mfano katika chaguzi zilizopita, damu jinsi zilivyomwagika. Kuna watu walipoteza wapendwa wao, kuna watu walipoteza wake zao, kuna watu walipoteza watoto wao. Kwa sababu ya nini? Kuwasikiliza viongozi ambao tunahisi wanasema maneno sahihi. Kuna kitu nataka niwaambie. Leo mkiangalia kwenye media, mnamuona Raila, mnamuona Ruto wanapigana viatu, si ni kweli? Haina maana kupigana viatu hivi, maana yake wanarushiana maneno machafu. Lakini watu hawa unaweza kuja kuwakuta wamekaa meza moja wanakunywa chai pamoja. Mimi na wewe huku chini Ndiyo kazi yetu, mimi Ruto, mimi Raila. We baba, amka, simama na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Maneno ya Mtume Muhammad utayapata, yamepokelewa na Ibn Hazmi fil Muhli, kitabu nambari 7, utayapata kwenye ukurasa 289. Sheikh Albani ameyasahihisha fi Sahihi al-Jami, utayapata kwa nambari 7089. Kwa mara ya mwisho kabisa, walamma alima, pindi alipojua Mtume, annahu sayabqa fil Madina, kwamba yeye sasa atabaki nchi ya Madina, daa Allah, alimuomba Mwenyezi Mungu, ayuhabibaha ilaihi, amtie mapenzi aipende nchi ya Madina. Twarudi pale pale Sheikh, sehemu uliyozaliwa na ukakua ndani yake huwa mapenzi yako yako juu zaidi. Sasa Mtume alipojua atabaki sehemu ya Madina, anamuomba Allah ili amtie mapenzi aweze kuipenda sehemu ya Madina. Na kweli Mtume sallallahu alayhi wasallam mata fil madinati wa dufina fil madina, amekufa katika Madina na amezikwa katika Madina. Ndio mpaka leo watu wakienda wakizuru makaburi ya masahaba Baqi, wanakwenda wanazuru na kaburi la Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Qala Ibn Hajar, amesema Ibn Hajar al-Asqalani, wa fihi dalala, na katika hii dua ya Mtume kuna dalili ndani yake, ala fadli al-Madina, juu ya ubora wa nchi ya Madina, wa ala mashru'iyati hubbi al-watani wal hanini ilayhi, na juu ya kisheria kuipenda nchi yako, kuupenda mji wako. Hii dua inaonyesha, hii ni dalili. Haujaambiwa usiipende nchi yako. Kama unaipenda nchi yako, ni amani ndiyo inatakiwa idumishwe, utulivu unatakiwa upatikane. Hujaambiwa usipige kura, Sheikh. Maana kuna watu wanaweza kuniuliza hapa nikitoka, Sheikh, yafaa kupiga kura Sheikh? Tuelewana vizuri eh? Usinisubirie ukaniuliza swali hilo la ajabu ajabu, maana itakuwa swali la uzushi waniuliza sasa. Sheikh, kura vipi? Ipo kura, ipo. Nani amekwambia hakuna kura? Kura ipo Sheikh. Ushahidi ni huu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na wake wangapi? Alikuwa na wake 11. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anaondoka duniani akawaacha wanawake wangapi? 9. Sasa Mtume alikuwa anaposafiri, ima kwa ajili ya kivita, kwa ajili ya safari zake, lazima alikuwa apige kura juu ya wake zake wale. Anapiga kura, inayemwangukia ile kura ndiyo anasafiri naye. Hii ni tosha ya kwamba kura inafaa. Sasa ndugu yangu katika iman, ikiwa wewe utasema kura haifai, haya kwa mfano sasa, sura hii kura haifai, kura haifai, kule bungeni hakuna Muislamu mwenzetu, mfano sasa tumewaachia wao kama wao, hakuna Muislamu wa kutetea, inakuwaje? Kama kuna agenda za kuugandamiza Uislamu, watu wanafanya nini? Wanagandamizwa tu. Lakini pale akiwepo Ali akawepo Hussein, kama kumetokea jambo na ili jambo litakuwa kidogo linawaminya Waislamu, hapana, tunatakiwa tufanye 1 2 3 bana. Waislamu wanaungana, wanatetea jambo kama lile kuwekwa pembeni, watu wananyooka. Sasa wewe ukisema ya kwamba hapana, hizo kura ni za wao tu za wenyewe, inakuwaje Sheikh? Mtume alikuwa mwanasiasa Sheikh. Kama wataka kujua Mtume alikuwa mwanasiasa, mfano ndio huu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapigwa vita na baadhi ya milango ya Kiarabu. Tuelewana vizuri Sheikh? Mtume sallallahu alaihi wasallam anaangalia ni jamii gani ambayo inanipiga vita sana. Mtume anakwenda kuoa kwao. Wewe unafikiri Mwenyezi Mungu kumruhusu Mtume kuoa wanawake anaotaka ni bure bure tu? Anakwenda kuoa kwao. Sasa ikiwa nyinyi mwampiga vita Mtume na ashawaolea binti yenu, mtampiga vita tena? Hamwezi kumpiga vita. Hii ni siasa. Siasa ipo Sheikh, lakini tunachoomba tu katika kupiga kura tuwe na amani, tuwe na utulivu. Yale maneno sahihi tunayoambiwa na viongozi wetu tuyafanyieni kazi, lakini tukiyaona maneno haya sio sahihi, wallahi tuyawekeni pembeni, yatatusaidia. Lakini ukayapuuza haya kwangu, haya ipo siku moja tutakuja kuona Umepakiwa katika lori waelekea Garissa. Vipi Sheikh? Kumechafuka, hakukaliki. Kwa sababu gani? Ulikosa kutii amri ya Mtume, ulikosa kutii amri ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Dua ya Mtume ukiitaka, nenda kwenye Fathul Bari Libni Hajar al-Asqalani, utakwenda kuyapata maneno kama hayo. Wapenzi katika imani, nausia nafsi yangu na kuhusia nafsi za waumini wenzangu, tuyafanyieni kazi haya ambayo niliyoyazungumza, kwani tunapoyafanyia kazi yatatusaidia hapa duniani na kesho akhera, lakini kinyume chake itakuwa ni hasara hapa duniani na kesho akhera. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Warda اللهم عن الخلفاء الأربعة منهم أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وسائر صحابة أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر جيوشك المسلمين. أقم السلام.